To Nakuru County, where three reformed addicts in Nakuru are leading anti-drug and substance abuse efforts using their own experiences as a reference. This initiative comes amid calls for a collaboration between national and county governments to strengthen the collective fight against drugs and substance abuse. Purity Nelima reports.
Stephen Hinga, a top theft officer, left his eyesight in 2016 to a marijuana smoking habit. Despite the loss, he is grateful for the services that he received while he was in rehabilitation and now campaigns against drugs and substance abuse.
Kwa ile miaka ambayo nilitumia bangi, ilikuwa inataka kunipea saratani ya ubongo, ndio nikafanyia upasuaji wa ubongo. Ilikuwa kama grade 2. Then from hapo nikaenda India, nikafanyiwa radio surgery. Na hapo ndio niliuliza dukuza daktari, mbona hii tumor na ilitolewa nikarudi? Akaniambia utumizi wa bangi unaweza kuwa unasababisha.
John Kimani, who recalls a Sunday afternoon drinking spree, was hospitalized due to blurred vision and severe headaches.
Nikaanza kuona hii kama kunanyesha huku mbele, kuangalia nyuma yangu ni kama kunanyesha, ni moshi moshi. Sasa wakati niliangalia namna hiyo, nikashindwa hii ni nini tena imeniingia kwa macho.
Alan Wachira, the recovering alcoholic, experienced excessive alcohol consumption, barely saving money and maintaining friends after separating from his spouse.
Sige kuongelesha hivi kama sija kunywa. Sigeenda pahali ama hata kazi kama sija kunywa.
Ni wito yangu kwa kijana, kwa mtu yote ambaye anaweza kuwa ananitazama, hepuka utumizi wa mihadarati.
Ajaribu tu aonane na wenye wanajua kuwazungumzia, azungumziwe ili aweze kuachana na hiyo pombe, sababu hii pombe sasa imekuja na aina mingi sana.
The three have collaborated to raise awareness among youths and parents in Nakuru County, despite parents' demand for prompt intervention from the relevant authorities.
Inavutwa mpaka kwa vijiji. Bangi inavutwa mpaka wazazi wamechukua mikono juu. Bangi inavutwa mpaka ndani ya nyumba na watoto wa shule. Bangi imekuwa kama chakula.
Pale mbeleni watu wanatumia pombe na watu hawakuwa wakifa kwa wingi ama kupotea macho kama yale mambo yenye tunaona wakati huu. Kwa hivyo hii ni kumaanisha kuna mbinu ambazo zinataka kumaliza kizazi cha Wakenya.
Sheria zote zile zilikuwa zinahusika katika uvutaji wa bangi na pombe zirejeshwe kikamilifu katika police stations, zirejeshwe kikamilifu katika mahakama na katika sehemu zile zingine, kwa sababu hii pombe itatumaliza kabisa.
Reformed addicts are committed to stop harmful and illegal substances in their community for the benefit of the current and future generation. Purity Nelima for Tandao News Look at 1 p.m.